Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, na anasema baada ya mahojiano mtuhumiwa huyo amekiri kutekeleza tukio hilo baada ya kulewa sana.
Mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 25 aliingia kwa kutumia ngumi, alivunja kioo cha kanisa kwa kutumia ngumi, ambapo baada ya kupasua kioo hicho cha kanisa aliingia kanisani, na alipofika kanisani alifanya uharibifu mkubwa wa vitu mbalimbali ikiwemo tebanakulo na taa yake, microphone, stendi za mishumaa, kitabu cha masomo ya misa, nguo na vitambaa, mito ya viti vya askofu.
Aidha, kamanda Jongo anasema mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani hivi karibuni baada ya kukamilika kwa uchunguzi.
Baada ya tukio hilo kuripotiwa uchunguzi, mtuhumiwa amekamatwa na alikuwa katika hali kubwa ya kilevi, ambapo katika mahojiano ameeleza kwamba hakuwa na nia yoyote isipokuwa ni kilevi ndio kilichompelekea kufanya tukio lile, na alieleza historia yake kuanzia saa 2 alivyokwenda kunywa pombe, lakini usiku huo wa saa 7 alienda kwenye nyumba ya mmoja wao wenzake, ambapo hakuwa tayari kukaa hapo, na akaenda kwa nyumba ya pili ambayo iko maeneo ya karibu kabisa na eneo la kanisa, ambapo hapo napo alifanya furugu kubwa, na alipoanza kusababisha uharibifu akatoka, ndio hapo akaingia kwenye hilo kanisa na kufanya tukio hilo.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa hilo Mhashamu Flavian Kasala anasema kutokana na uvamizi huo umesababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20.
Ni hasara ni kubwa. Tabernakulo tu peke yake moja sio chini ya milioni 20. Tulikuwa na tabernakulo nzuri yenye pleti za dhahabu, na hii ameiharibu na kuikufuru kabisa, ambayo tunaamini yani hata kama inaweza kutengenezeka sidhani kama inatufaa tena kwa matumizi. Kwa hiyo vitu vikubwa kama hivyo. Tunayo misalaba yetu ambayo tunatumia kuabudu siku ya Ijumaa Kuu, tunatumia wakati wa njia za msalaba. Ameharibu ile misalaba, ni ya thamani kubwa, amevunja. Tuna msalaba mpya kabisa ambao tulikuwa tumeingiza kwa ajili ya maandamano ya ibada, huu ameuharibu kabisa. Kwa hiyo vitu hivi ni lazima tukae sasa tuweze kuweka thamani yake kwa pamoja, lakini kwa ufupi tu hasara ni kubwa.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.